Bonde la Mto Msimbazi limekuwa na historia mbaya kwa wakazi wanaoishi maeneo hayo. Licha ya hatari iliyopo hapo, lakini bado baadhi yao wamejenga makazi hapo. Ni mwezi mmoja na nusu umepita tangu kuripotiwa kutokea kifo cha mtu mmoja kilichosababishwa na mafuriko jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi linaona njia pekee ni kuwaondoa kwa nguvu wananchi hao.
Hii haina ubishi, kuna wengine walishakamatwa. Haina ubishi kwamba lile ni eneo la halmashauri ya Ilala na anaendelea kukaa kwenye ile bonde Msimbazi, manake anayefanya kosa la kuingia kwa jinai, na nimeshaelekeza kwamba, na leo hii nilikuwa napita asubuhi kuangalia, naona wengi hawako kwenye maeneo yale, lakini usijiingize kwenye kufanya kosa kuendelea kukaa kwenye maeneo ambayo tayari viongozi mbalimbali, mahakama zimeshatoa tamko kwamba ni eneo hatarishi.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limewasihi wananchi kuwa makini na mtandao wa matapeli ulioibuka hivi karibuni ukidai unatoa ajira kwenye kampuni ya mabasi ya mwendokasi ya UDART pindi tu ukiwapatia kiasi cha fedha.
Kwenye UDART, haya mabasi yetu ya mwendokasi, kumejitokeza baadhi ya matapeli, wanatapeli wananchi kwamba kuna kazi, wanatumia simu mbalimbali na hizo kazi anasema unaweza kupata kazi pale UDART, lakini mbaya zaidi anasema tanguliza shilingi 200,000, shilingi 300,000. Kwa hiyo wananchi wengi wamekuwa naibiwa katika mtindo huu, lakini niseme sisi tunafuatilia hizo namba za simu, natoa tu tahadhari. Sasa wewe unatafuta kazi, lakini anayekwambia anakupa kazi anakwambia umtanguzie 200,000, 300,000, 400,000. Unapeleka ile 300,000, 400,000, mwisho wa siku ukimpigia humpati tena.
Jeshi hilo pia kupitia kikosi cha kupambana na mtandao wa dawa za kulevya limewakamata watuhumiwa 40 wa mtandao wa dawa za kulevya, 33 kati yao wamebainika kutumia huku wengine 9 jalada lao limepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali. Pia jeshi hilo limewakamata watuhumiwa wauzaji wa pembe za ndovu na wauzaji wa dawa za kulevya zikiwemo bangi. Jeshi hilo pia limefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 600 kutokana na makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.